Tumepita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, soko kwa soko, kila sehemu tumepita. Siku ya leo ni siku ya kumnadi mgombea wetu, na siku ya leo ni siku ya hitimisho la kampeni zetu. Kesho saa 2 tukatimize wajibu na kuhakikisha chama chetu kinapata ushindi kwa kishindo. Tulikuwa tuseme mengi, lakini tumesema tutembee tuombe kura. Nadhani ndio maana mnaona tumekuja kwa kuchelewa.
Tarehe 27 ni siku ya mapumziko. Mama yetu Mama Samia ametupa mapumziko ili kila mmoja wetu aende kupiga kura. Kila mmoja wetu atumie demokrasia. Kupiga kura ni haki yako. Usikae nyumbani, ujitokeze kuanzia asubuhi. Wana Kilambida wote muende kwenye ofisi ya mtendaji wa kata mkapige kura kwa uaminifu, na mpige kura zote za ndio. Mumchague Timos, mchague Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana mjitokeze. Najua hapa kuna wafanyabiashara mbalimbali wanakaa kata mbalimbali, wote kesho kwa pamoja kwenye kata zenu mnazokaa mkapigie kura Chama cha Mapinduzi, tukipe ushindi.
Niwakumbushe tu wazazi wangu, wadogo zangu, kaka zangu, shangazi zangu na wajomba zangu kwamba sifa moja ya kwako ya kupiga kura kesho ni kuwa mkazi wa eneo husika, lakini huo umejiandikisha katika mtaa wako, unaenda kupiga kura. Sifa yako ni moja tu, huo umejiandikisha katika eneo lako la mtaa unaoishi, na eneo la kupigia kura katika mtaa wetu huu ni wapi, katibu?
Ofisi ya mtendaji wa kata, wote wana Kilambida ndio kituo chetu cha kupiga kura.
Na niwakumbushe tu muda ni kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 10. Lakini unapoenda kupiga kura yako ya ndio kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, usio umevaa sare ya Chama cha Mapinduzi. Kesho tokeni mapema mkapige kura, mrudi muendelee na shughuli zenu.
Wakati naingia 2014, changamoto ilikuwa ni maji, Mheshimiwa Diwani, na watu walikuwa wanalala kisimani na wakizubaa wanaibiwa ndoo zao. Lakini mpaka ninavyoongea hivi sasa wananchi wote wamekwisha unganishwa na huduma ya maji safi kutoka SUWASA. Tuna nyumba 555 na nyumba 500 tayari zinatumia maji safi. Tupige makofi wananchi wa mtaa wa Kilambida. Lakini pia tulikuwa tuna korongo baya sana mheshimiwa, kila tulipokuwa tunakuja ODC tunaongea lile korongo. Lilikuwa kama wimbo upande wa sisi viongozi, lakini pia kwa wapinzani lilishakuwa kama sera. Lakini kupitia rais wetu msikivu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumepata fedha za kutosha kuweza kuliziba lile korongo. Tumepata madaraja matatu, lakini kuna barabara kutoka shule ya sekondari kuunganisha mtaa wetu wa Kilambida. Lakini pia tumepata mtaro kuweza kuondoa ile kero ya korongo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mheshimiwa, kero ya korongo haipo. Ninaomba kura za Chama cha Mapinduzi kesho tarehe 27 mapema sana, tukakipe chama chetu ushindi, tukachague mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini na wajumbe wake wa Chama cha Mapinduzi.